Ni liko juu kwa sababu ukizingatia usafiri wa magari ambaye mtu anatumia Costa au anatumia hizi gari zingine, kwamba leseni kwa kawaida ni shilingi 70,000 bei ya serikali, lakini ukiwa unahitaji daraja moja au madaraja mawili, kwa mfano nikiongelea sana hususan sisi waendesha bodaboda, kuna mmoja anaendesha bodaboda, baada ya pale anataka atoke aingie katika bajaji, pikipiki ya magurudumu matatu, kwa hiyo lazima awe na leseni ya madaraja mawili, A kavu na A2. Sasa lena hizi zote mbili, kila lena moja 10,000. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 20,000. Kuna kitu kinaitwa JRR. Kila JRR moja ni 3,000. Ukijumlisha JRR mbili ni 6,000. Kwa hiyo ukijumlisha na ile 70,000 inakwenda katika shilingi 96,000. Kwa hiyo sasa jinsi ya vipato vyetu, wengi na wengi wanapewa pikipiki za watu wanashindwa kumudu zile gharama za upatikanaji wa leseni, na ndio maana tumeiomba serikali iweke tu katika yale madaraja ya bodaboda na bajaji iwe kwa shilingi 30,000, na tukilipia na hizi ya JRR na lena basi tuweze kupata leseni, kwa sababu leseni ukiangalia hata madereva wengi waliokuwepo hapa, tungewaambia madereva wangapi wana leseni, ni wengi sana hawana leseni. Lakini sasa huwezi ukakataa, kwa sababu hii ni ajira, wamekuja huku na wanajua kuendesha vyombo. Kwa hiyo serikali itengeneze tu mpango mzuri wa kuweza maafisa wa usafirishaji kuweza kupata leseni kwa gharama rahisi, na vile vile tutusaidia, kwa sababu kuna muda wengine anasababishiwa ajali. Anaposababishiwa ajali, pikipiki yake unakuta ina bima third party, umeona, lakini yule anasababisha ajali gari lake lina bima kubwa, anashindwa kumlipa yule kwa sababu bima inahitaji yule awe na leseni. Kwa hiyo anapoteza haki yake sasa na gharama kubwa za kwenda hospitali. Mtu unakuta kawekewa antena na gharama za antena tukisema labda Moi au mpaka SMC kuanzia milioni mpaka milioni 2, na mtu wa kawaida kama ameshindwa kulipa leseni ya shilingi 70,000 anaweza kamiliki hiyo milioni 2. Kwa hiyo serikali ione ni utaratibu wa kuweza kutengeneza mazingira mazuri, na hata serikali ilitupeleka Kigali Rwanda, watu tumewapa elimu, wanazitambua sheria na kanuni za usalama barabarani, lakini hawana leseni. Kwa hiyo serikali ione vizuri.
Mama Samia kwa kupunguza faini za makosa ya usalama barabarani kutoka shilingi 30,000 hadi 10,000 ya sasa. Ndugu mgeni rasmi, kwa dhati tunatoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo, amekuwa kimbilio kubwa kwetu maafisa usafirishaji kwa kutusaidia mambo yafuatayo. Moja, ametulipia samani za ofisi zenye thamani ya shilingi milioni 1. Mbili, ametulipia gharama za mfumo wa kidijitali kiasi cha shilingi milioni 1,200,000. Tatu, ametusaidia reflector zenye thamani ya shilingi milioni 12 ambazo leo hii wanachama wanaoona mbele yako wamependeza.
Nitachangia kiasi cha shilingi milioni 10. Nikimaliza kuongea hapa nitakuja kukabidhi, lakini na nikuhakikishie kwamba hatutawapa keshi. Tutataka wafungue account, hela hii ingie kwenye account. Leo na wiki nzima nazungumza na viongozi na waomba account, wameniambia watu wa benki wamewachelewesha. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutoa hela na hela nayo hapa nitakukabidhi, lakini tutaweka utaratibu maalum ili ikawekwe kwenye account. Kama kuna changamoto basi tukajue kule nani ameiweka.